Tukirudi katika upande wa Young Africans ambao safu yao ya kiungo imekuwa na mwendelezo mzuri mpaka sasa. Young Africans kwa kushirikiana na ile safu ya ulinzi chini ya Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca wameruhusu magoli 10, lakini Simba Sports Club wameruhusu magoli 11. Unaona kabisa kwamba hizi ni timu za namna gani katika swala zima la defensive. Achilia mbali kuruhusu magoli mengi Simba Sports Club 11, lakini utofauti ni mdogo sana. Musa Pinpin Camara ambaye ndio anaorganize ile safu ya ulinzi pamoja na timu yake kwa ujumla amekuwa na mwendelezo mzuri, lakini Djigui Diarra ambaye ndio dhahabu kubwa ama dhahabu yenye thamani kubwa katika safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Africans bado amekuwa kuwa mwiba katika upande wa Dar es Salaam Africans. Lakini wachezaji ambao wanatokea pembeni kwa maana ya Elie Mpanzu ambaye amehusika katika magoli 8, lakini Kibu Dennis ambaye anaonekana ni kijana ambaye ana skills, ana speed, ana ball balance nzuri, lakini pia linapokuja kwenye swala zima la one against one anakuwa ni mtu mwingine kabisa.
Sawa, mtazamaji wa Yusco TV, hiyo ndio ilikuwa tathmini yetu juu ya dondoo ama taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejitokeza. Kubwa ni dabi kupangiwa tarehe nyingine. Mnyama Simba atacheza mchezo huo ama naye ataingia mitini? Tunasubiri kuona namna ambavyo taarifa yao itakayotoka na kuelezea mustakabali mzima wa mchezo huo kwa upande wao. Usisahau ku like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tu pindi ambapo tunakuwa tumekuwekea katika kurasa zetu mbalimbali kama Yusco TV. Lakini pia nikusii endelea kutufuata katika kurasa za mitandao ya kijamii kama vile Instagram Ali Salumu 08, lakini Amadi_Shekivuli. Mpaka wakati mwingine, bye bye.